Fika eneo hili la Kihesa Kilolo, tumesimamishwa na trafiki na kutuambia kwamba tumepewa maelekezo kutoka juu, subirini, msubiri RCO afike eneo hili. Sisi tukatii sheria, tukashuka kuelezwa sababu tunakamatiwa nini au kosa letu ni nini. Alipofika hapa akasema tunatakiwa kuhojiwa kwa sababu kwa intelligence yao wanaona kuna vitu ambavyo haviko sawa. Haviko sawa kuhusu nini hatujui. Tukawaambia kama ni swala ni sisi tunaombeni tuhojiwe hapa, lakini wakakataa, wakasema lazima tuende kituoni. Sisi tukawaambia kituoni hatuendi, mmetusimamishia hapa, safari yetu tunaelekea Mbeya na hapa ni njiani. Kama mna tetesi zozote kuhusu sisi au mmoja wetu kati yetu, tunaombeni mchunguze wakati huu. Tumezozana muda mrefu, tumekaa hapa ni masaa mawili tokea wametusimamisha hapa. Vijana hawa unaowaona tokea wameanza safari siku ya jana, hawajala hawajanywa mpaka muda huu unavyowaona. Wananyimwa haki yao ya msingi kama binadamu. Na polisi wenyewe, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda wananchi na mali zake. Hatuelewi kosa wanalotusimamishia mpaka hapa ni nini mpaka muda huu tunaoongea. Sasa sisi tunajiuliza kama tunakosa waende straight kwenye point kwamba nyie mmekosa 1 2 3. Na kinachotushangaza tokea tumeanza safari, dereva wetu gari linachekiwa kila kituo, hatujakutwa na kosa lolote mpaka muda huu. Sasa hatujui hayo maelekezo kutoka juu ni yapi. Tunachokishangaa na tunachoshangaa jeshi la polisi, tukiangalia, je, ni kwa sababu sisi tuko Chadema au sababu yetu ni nini mpaka sasa hivi tunazuiliwa eneo hili? Hatujui sababu ni nini mpaka muda huu. Vijana hao unaoona hapo inakimbilia saa 8 hawajala na hatujui Mbeya tutafika saa ngapi. Sasa sisi tumepokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa chama. Wamesema tusitoe maelezo yoyote mpaka pale wakili wetu atakapofika eneo hili, na pia tusiende sehemu yoyote mpaka pale viongozi wetu watakapofika eneo hili. Hivyo tutakaa hapa, tutalala hapa. Na cha kushangaza zaidi, hili jeshi la polisi limekuja na bunduki, limekuja na mabomu, limekuja na polisi sio chini ya 30 kwa vijana hao ambao hawana silaha yoyote. Na mpaka ambulance, hatujui kosa letu ni nini.
Inashindwa kubeba wagonjwa.
Je, sisi ni wagaidi? Sisi ni wauaji? Tumefanya kosa gani ambalo kiasi hicho tunaletewa mpaka silaha za moto?
We are not a terrorist.
Sasa sisi tumesema kama kuna kosa lolote tulilolifanya, tuhukumiwe kulingana na makosa yetu, na kama kuna kosa lolote ambalo hatujalifanya turuhusiwe tuondoke Mbeya. Na tunasema hivi, tunatoa dakika 15 kutoka sasa hivi. Wasipotuelezea sababu ya msingi kwa nini tuko hapa, sisi tutapanda kwenye magari tutaondoka Mbeya. Kama kuna swala lingine,
This is our country. We are not a terrorist people.
kama kuna kosa lingine ambalo tumevunja la kisheria za barabarani au ni kosa la mtu mmoja mmoja, mtu huyo basi aonyeshe ni nani, afuate sheria.
Sheria inasema ni fine.
Na kama ni sheria za barabarani, tuambiwe ni sheria ipi tumeivunja, tuitekeleze. Lakini kama hakuna, huu ni uonevu. Hatuko tayari kuvumilia tena uonevu.
People power.
Tumevumilia vya kutosha, tumeonewa na polisi vya kutosha, hatuko tayari tena kuvumilia. Nasema hivi, Bavicha, tunaelekea Mbeya.
Gen Z,
Tumetoa dakika 15 kwa jeshi la polisi, watueleze sababu zetu. Kama wanatuhoji, tuko tayari kuhojiwa hapa na sio kituo cha polisi.
Wanatuswaga ilo katupige huko.
Na kama kuna kosa lingine pia tuelezwe, tuko tayari kuwajibika kwa kosa lile ambalo tutakaloambiwa.
Usiku wa manane tuko hapa.
Hivyo tunaomba vijana muwe wavumilivu wakati tunaendelea kupokea maelekezo mengine kutoka kwa viongozi wetu, na wakili wetu yuko karibuni kufika, lakini pia kama wako tayari kutuhoji, tuko tayari kuwapa ushirikiano wa kile wanachotaka kutuhoji maeneo haya na sio kwenda kituo cha polisi.
Nimetoka Mara mpaka hapa Iringa. Nafika Iringa tunaambiwa kwamba tusimame hapa kwa mambo ambayo mimi sijaelewa. Tumeuliza shida yetu ni nini, hatuambiwi. Tumeuliza changamoto hapa kwetu sisi ni ipi, hatuambiwi. Tunaambiwa twende tutaeleza shida yetu kituo cha polisi. Baadaye tukasema sisi kituo cha polisi hatuendi, kama kuna changamoto tuisort hapa hapa. Lakini bado tumezidi kushauriana na jeshi la polisi. Tumewaambia ifike wakati jeshi la polisi lisiwe sehemu ya mgogoro ndani ya taifa hili. Jeshi la polisi la Tanzania linatumia wanajiita police force. Mataifa mengine kwa mfano Kenya ni police service. Kwa nini wao wasitoe service, wanatumia force? Tukasema watumie jambo la kiutu. Wao hilo jambo kama wao wameelekezwa kwamba tuzuie, maana yake ni dhamira yao.
Na Msigwa.
Na sisi tumeshasema kwamba hatuendi, maana yake ni dhamira yetu.
Na Msigwa.
Sasa baada ya hapo ni riot.
Sasa kama na wao wanakuwa sehemu ya hiyo riot, manake machafuko yoyote yatakayoanzia kuanzia hapa Iringa yatakuwa yamesababishwa na jeshi la polisi, lakini si baraza la vijana wa CHADEMA. Na kama ambavyo tumesema kwamba ndani ya dakika 15 sisi tutaondoka, maana yake wao ndo chanzo cha migogoro ambayo itakuwa kuanzia leo na kuendelea.
We are going to Mbeya.
Sasa juzi tumeona Venezuela, tumeona Kenya, Tanzania wanaamini kwamba sisi ni waoga sana.
Kinanukia hapo, kinanukia, kinanukia.
Si kweli kwamba sisi ni waoga. There is a time hata uvumilivu, hata mvumilivu anachoka kuvumilia.
Gen Z.
Na sisi tunavyoonyesha nidhamu ndani ya hili taifa, itafika wakati kama sasa hivi naona hiyo nidhamu tunaenda kuivunja, kwa sababu jeshi la polisi wanataka twende kituo cha polisi na sisi tumegoma kwenda kituo cha polisi. Maanake hiyo nidhamu inaenda kuvunjwa. Sasa ni shauri ifike wakati sisi kama baraza la vijana tumesema ni taasisi. Mwanasheria wetu atakapotuambia twende huko tutaenda, akituambia tusienda tutaenda. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba jeshi la polisi wakae na sisi tufanye negotiation kama taifa.
Sahihi.
Sisi ni vijana, sio wahaini. Tumetembea leo, natoka Mara nafika hapa naulizwa kwamba nitoe taarifa. Manake nilitakiwa sasa nitoe taarifa nikitoka kule Mara, nije hapa niseme mimi Alphonse Machira na baraza langu la vijana nitapita hapo Iringa.
Kwani tunaenda Colombia bwana?
Sasa kama ndivyo, ningeandika barua ngapi hapo? Maana yake kama kuna taarifa yoyote, mimi ni mlinzi wa taifa hili kama ambavyo jeshi la polisi walivyo. Nimesema pale kwamba kama jeshi la polisi akipoteza kitu na mimi nitamsaidia kuitafuta, na kama mimi nikipoteza atanisaidia kuitafuta. Manake wote ni walinzi wa taifa hili.
Kwenye hiyo kona hapo juu. Tunaenda kwa miguu.
Kwa hiyo sisi kama baraza la vijana wa CHADEMA, kesho tuna maadhimisho yetu kama ambavyo tumesema, ambapo kitaifa sisi kama baraza la vijana tunaenda kuiadhimisha Mbeya, na lazima tuende Mbeya hata kama tutatoka hapo usiku wa manane.
Leo tunaenda Mbeya. Leo lazima tuende Mbeya. Usiku wa manane tutaenda kabisa.
Sisi tuko tayari. Mpaka sasa hivi sisi hatujala, hatujanywa, lakini pia tutakubali kukomaa mpaka tutakapo hiyo haki itakapopatikana.
People power!
Asanteni sana.